Kitengo gani ya serikali inafaa kuwa inatengeneza hii barabara? Tukaambiwa hii barabara ni Class C road, inafaa kuwa imetengenezwa kama ile ya Kawanjara Ishiara Road, kama ile Runyenjes Ugwere Road, na tukasikitika, tukasema hii maneno lazima pia tutaenda kujua zaidi baada ya barabara kuwa inapitika, ili vitu zetu zisiendelee kupotea kwa mashamba, ili siweze kufika kwa soko. Bado tumechukua hatua ingine ya kuandika barua kwa ofisi ya KeRRA Embu, na hiyo barua pia tumeipeleka hata kwa governor, tumepatia member of parliament, MCAs wa Kieni North na Kieni South na CS wa transport, wote wako na hiyo barabara. Juu sisi tuna petition national government na county government washirikiane, ili at least watu wa sehemu hii waweze kutengenezewa barabara, kuwekewa lami, ili waache kuumia, waache kuteseka na vitu zao siweze kufika kwa soko, ili watu wa sehemu hii wapigane na umaskini. Kumbuka wakati tulipata uhuru, lengo la serikali ya kwanza ni kupigana na umaskini, na hatuwezi pigana na umaskini kama tuna vitu ya kuuza na iwezi fika kwa soko. Ndiyo maana unaona sote tumetoka mkubwa kwa mdogo, ili tuweze kufanya hii kazi yetu. Tunangojea kulipwa na Mungu, juu sisi sio watu wa siasa. Sisi hatutaki kuchallenge watu wa siasa.
Tumekuwa na wakati mgumu sana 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 kwa hii barabara. Imekuwa ni mateso kila siku. Tukiamuka, yani unaifikiria hiyo barabara utakanyaga, inakuwa ni stress tupu, kwa sababu hii barabara ni barabara ambayo iko na kazi mingi sana. Ni barabara ambayo tunategemea serikali ama mtu yoyote ambaye anahusika anafaa kushughulika aweze kutusaidia, lakini imekuwa ni wakati mgumu. Wale ambao tuko kwa biashara ya mapikipiki, unapata accident ni kila siku. Unabeba mtu, unapata hata hana kilo mingi, unamwangusha mara kama tano. Hizo ni accident. Unapata mtu hata afiki vile alikuwa anataka kufika. Juzi tu tumekuwa hapa na mama amejifungua kwa barabara akiwa anapelekwa hospitali. Hii aibu zingine ndogo ndogo unapata imekuwa na shinda. Hata saa hii imekuwa issue. Hata wakati kuna shinda pengine ya insecurity, ukizungumza huko kwa ofisi kubwa ama ukipiga simu kwa police station, unapata ni ngumu sana wao kuweza kufika hapa kutoa usaidizi, kwa hivyo kupeana msaada. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali na mtu yote ambaye anahusika, sisi kama watumiaji wa barabara, yoyote mwenye anahusika aweze kutusaidia. Siku kama ya leo tunafaa kuwa tunaisherehekea kwa njia nyingine tofauti, lakini sasa tumeamua sisi wanaoelewa, sisi ndio tunaelewa mahali kiatu inauma. Tumeamua sisi tutajitengenezea barabara, tutang'ang'ana tukingoja, kwa sababu hii barabara haiwezi tumika. Wengine wako na magari wameweka kwa nyumba, pikipiki zimewekwa kwa nyumba, mahali ya distance of 7 kilometers mtu analipa pikipiki shilingi 200, na imekuwa ngumu sana. Mahali ulikuwa unaingia na 50, mtu anaenda na shilingi 200. Sasa hii hata wameongezea, na hata pikipiki zao na magari kuharibika kila siku.